Nabi anabaki. Yule anajua mpira yule jamaa.
Naby Camara.
Anajua mpira fundi. Namba 6 ile. Fundi. Ana pasi zile. Sawa. Anajua mpira. Nabi anabaki.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sio kocha yule. Yaani kocha aliyeondoka yule tumemchukulia si wapi, sio kocha. Na huyu tumeleta hakuna makocha pale. Kwanza viongozi hatuna Simba pale. Naye mkubali ni Mo, wengine hamna hata yaondoke yote yale. Hey.
Wewe mbona kama kila kitu cha Simba unapinga ndugu yangu?
Napinga Simba kwa sababu mambo ya ajabu ajabu yaliyopo pale Simba. Hey, hamna kitu pale.
Uelewi yani.
Sielewi chochote Simba pale. Hamna kitu pale. Hey, ninachokuambia sure kabisa. Abaki Mo, bora tafuta hata watu wengine aweke pale. Sio viongozi waliopo sasa hivi. Yaani hata kocha tuliyeleta huyu. Sidhani kama
Ametoka Afrika Kusini.
Sasa Afrika Kusini kuna nini? Kuna nini Afrika Kusini?
Ngumu.
Hata kama angetoka wapi Ulaya, lakini ule hawezi akafikisha mwezi wa 3 wa 4. Hawezi. Utaniambia nikupe namba yangu ya simu. Hivi unaweza ukasema Simba ilikuwa inacheza?
Sasa kina Mpanzu sasa wakuingia, kina nani hawapo.
Hivyo sikia, niliona hata mimi kwenye mtandao kidogo. Haya, nikampigia rafiki yangu nikamwambia, rafiki yangu vipi kweli? Akaniambia hajui. Ila akaniambiaje hataki arudi, nilikata simu. Aliponiambia tu hata nikamkatia simu.
Kwa nini?
Kwanza nilizila kushabikia Simba.
Ulizila?
Alipoondoka Chama, nilikataa kushabikia Simba.
Kwa nini?
Yule jamaa ananikosha ubongo wangu.
Lakini si ndio mlikuwa mnasema maduka wanauza mechi wale?
Waongo. Chama hajawahi kuuza mechi hata siku moja.
Kabisa.
Hajawahi hata siku moja. Yule ni professional wa Simba yule. Yaani yule ni master key ya Simba. Ni funguo yule, funguo zote za Simba anazo yule.
Alipoenda Yanga Afrika ni kama kule nako alienda mambo akawa mazuri, akaenda Singida. Miongoni mwa mchangiaji hapa amesema Singida amewaka kwa sababu anacheza timu yenye kiwango cha kawaida, lakini pia haina pressure kubwa ya mashabiki. Unadhani akirudi sasa katika kikosi chako cha Simba, kila ambacho alikifanya misimu kadhaa iliyopita anaweza kukifanya sasa hivi, mbali ya kwamba watu wanasema umri ni kama jua la jioni hivi?
Chama kwanza inatakiwa tumpe heshima yake. Inatakiwa tumpe heshima yake. Chama inatakiwa apewe heshima yake. Sasa hivi atakaporudi Simba atacheza, lakini sasa hamna wachezaji wa kusaidiana nao.
Chama
Akirudi Simba hamna mchezaji atakayesaidiana naye.
Si hawa kina Mpanzu hapo, kina Soa.
Soa sio mchezaji. Soa sio mchezaji, hata Mkwala sio mchezaji. Mimi ningekuwa mtu Simba pale, kwanza nisingemwacha Ateba. Ningeondoka ni Mkwala hili. Mkwala sio mchezaji. Mchezaji gani wa ajabu ajabu kama yule? Mkwala, Soa wale sio wachezaji. Yaani hao sijui mamluki gani, watu wa ajabu ajabu tu. Sio wachezaji. Ateba ndo alikuwa mchezaji. Upate Ateba, afa awepo Chama, Ateba alivyotulia, awepo Chama, akipewa hivi vya Chama, muda wote mnacheka na nyavu. Ahoua sasa hivi anaachwa nje. Ahoua ni mchezaji professional. Ni professional. Lakini watu wakiongea ongea aondoke, aondoke. Master naye ile ni master ya Simba na yenyewe. Ahoua mashine. Na ndio maana umeona mechi tumecheza juzi ya Azam ile yupo nje. Maema naye mchezaji mzuri. Unaona? Ahoua, Maema, Chama. Halafu niseme nani na huu mkongomani huu nani? No. Mpanzu. Simba ikikaa ile ni safi, lakini sasa waanze wale, huyu Budo Mtale huyu pale sio mchezaji, hamna mchezaji. Lile garasa
watakupiga na mawe wana Simba.
Hakuna, yani sio mchezaji, ukitaka wachezaji ambao siwapendi.
Kuna muda ambao vitu vinaitika, kuna muda kama wanavyosema mpira kuna siku unaitika, kuna siku hauitiki. Kuna muda tunaona Abudu anafanya vitu ambavyo vinahitajika, kuna muda mpira unakataa. Sasa wewe mbona kama unamkataa mazima hivi?
Hata wewe kwenye kazi zako kuna muda unaweza ukaenda kwenye kazi mwili mwingine hautaki. Muda mwingine unaenda kabisa, leo unaenda kufanya kazi. Ni vile. Kwa hiyo yule ni mpira anabahatisha yule mchezaji wake wa bahati bahati.
Kwa hiyo nikikwambia bwana, kwenye kikosi chako kile, hebu fagia baadhi ya wachezaji. Unaanza na nani na unamaliza na nani?
Mimi? Yaani nitaanza kwa mabeki huku.
Vyote maliza vyote.
Sawa. Karabu aende kwao.
Unafagia.
Akalime. Umeshanielewa? Karabu anaenda kwao akalime. Na kuja kati hapa.
Nabi anabaki. Yule anajua mpira yule jamaa.
Nabi Kamara.
Anajua mpira fundi.
Usajili umetiki huo.
Namba 6 ile. Fundi ana pasi zile. Sawa? Anajua mpira.
Tende tuendelee kufagia.
Nabi anabaki. Na kuja kufagia Budo aondoke. Yaani huyo aondoke kabisa. Soa aondoke.
Sawa.
Aondoke, hamna mchezaji pale.
Simba mweusi.
Aondoke, hamna mchezaji pale.
Sawa.
Aondoke. Umefikisha wangapi wale?
Watatu.
Watatu wale. Na hizi Simba watatu wale inatakiwa waondoke. Wale wachezaji wa kigeni.
Wacheze watatu.
Watatu waondoke.
Mkwala baki.
Ah, na lenyewe liondoke. Mama nilisahau mama yangu. Yaani huyo tena yaani huyo sasa. Yaani kwanza Simba sasa hivi siangalii mpira. Nakwambia ukweli siangalii.
Basi wewe sio shabiki wa Simba.
Hapana, mimi ni shabiki damu. Nakwambia rafiki yangu, Simba ikifungwa silagi. Silagi. Mke wangu ni Yanga, lakini ikifungwa Simba silagi. Ninachokwambia ni sure kabisa. Ikifungwa Simba silagi. Hata sasa hivi ingawaje siangalii mechi, ila tu ikifungwa siri.
Na kocha mpya lakini sasa.
Sio kocha yule. Yaani kocha aliyeondoka yule tumemchukulia si wapi, sio kocha. Na huyu tumeleta hakuna makocha pale. Kwanza viongozi hatuna Simba pale. Naye mkubali ni Mo, wengine hamna hata yaondoke yote yale. Hey.
Wewe mbona kama kila kitu cha Simba unapinga ndugu yangu?
Napinga Simba kwa sababu mambo ya ajabu ajabu yaliyopo pale Simba. Hey, hamna kitu pale.
Uelewi yani.
Sielewi chochote Simba pale. Hamna kitu pale. Hey, ninachokwambia sure kabisa. Abaki Mo, bora tafuta hata watu wengine aweke pale. Sio viongozi waliopo sasa hivi. Yaani hata kocha tuliyeleta huyu. Sidhani kama
Wewe ametoka Afrika Kusini.
sasa Afrika Kusini kuna nini? Kuna nini Afrika Kusini?
Ligi ngumu hiyo.
Hata kama angetoka wapi Ulaya, lakini ule hawezi akafikisha mwezi wa 3 wa 4. Hawezi. Utaniambia nikupe namba yangu ya simu.
Yule.
Uliona mpira wake wa jana? Hivi unaweza ukasema Simba ilikuwa inacheza?
Sasa si kina Mpanzu sasa wa kuingia, kina nani hawapo?
Wana mgogoro wale kwa sababu gani? Hawachezeshi wachezaji kama wale huwezi ukawaacha nje, na ndio maana wenyewe wamezila. Wamezila. Ila kama tunaposema kama tumemchukua yule dogo nani yule wa Uganda yule, wana mdogo anaitwa nani yule?
Uganda Okelo.
Okelo akija pale freshi.
Okelo si unaambiwa tayari kule upande wa pili.
Wapi? Wapi?
Yanga kule.
Waongo wale, wana hela ya kumchukua yule. Hawana hela ya kumchukua Okelo Yanga.
Kwa Okelo mnamchukua.
Tunamchukua Okelo, Mwambo wa Lusaka, utaniambia shehe.
Mlimleta mpaka Mpanzu nini yule wa Vipers yule kwenye mkutano, lakini mwisho wa siku akala wenyewe ya Manzoki.
Si nimekwambia viongozi waongo. Viongozi wa Simba ni waongo. Viongozi wote wa Simba ni waongo. Yaani ingetakiwa kichapo, unatembeza kichapo kweli hapo. Wote kabisa pale unahitajika kichapo. Anabaki Mo.
Anabaki
Mo anatoa fungu, leteni wachezaji. Lakini analetwa Magalasa. Hata analetwa mchezaji, mnatangaziwa pale, lakini anakaa miezi mitatu, baadaye anavunjwa mkataba, majeruhi. Sasa mchezaji gani yule? Si tunaletewa Magalasa.
vipi sasa wapinzani wako kule Yanga Afrika, wao unawatazama kwa jicho lipi?
Ila siwezi kuongelea wale kwa sababu mimi siwaangaliagi. Kwanza mechi zao siangaliagi.
Zalo.
Siangalii, sijawahi kuangalia mechi ya Yanga hata siku moja.
Hata za Simba na Yanga ikicheza.
Asante. Mechi za Simba na Yanga nimeacha kuangalia toka alivyoondoka Chama, nikaacha kuangalia zile mechi. Alivyoondoka tu Chama, nikaacha kuangalia zile mechi za Simba na Yanga. Na miaka toka aanze kutufunga Yanga, sijawahi kuangalia mechi hata siku moja.
Kwa ile hii mara sita mfululizo hujaangalia.
Sijawahi kuangalia kwa sababu kila mechi watu nawaambia tunafungwa, na kweli inatokea hivyo hivyo. Siangaliagi. Yaani kuna siku moja nilikuwa natoka kazini, nilipofika hapa kuna baa hapa nikaingia kuangalia. Nilipoingia mle kuangalia moyo wangu fanya nikajua tunafungwa. Nikaondoka nyumbani. TV nyumbani na TV, lakini nilipofika nikafunga, nikazima TV nyumbani, nikaingia chumbani kulala. Hakuwepo mke wangu, nikaingia chumbani kulala. Nilikuja mechi ilicheza saa 11, iliisha saa 1. Nilikuja kuamka nikaambiwa tumefungwa. Basi hivyo hivyo. Sitaki hata nisikie, sitaki, naingia chumbani nalala, bora nifungulie hata taarifa za habari zingine. Sihitaji sikie matokeo yale.
Vipi kuhusu engineer?
Akafanyaje? Kafanyaje?
Uongozi wake.
Umefanyaje sasa? Umefanyaje?
Jinsi ambavyo wewe si umelalamika upande wa pili huku umesema uongozi
Siwezi kujua uongozi wa injinia kwa sababu ule sio baba yangu anayeniongoza. Anayejua anayeniongoza ni baba yangu, injinia sijui mimi. Waulize wana Yanga, mambo ya injinia mimi siyajui.
Wewe unaweza ukajua vipi kwamba uongozi wako ni mbaya endapo ufananishi na uongozi wa mtu fulani?
Nyumba ukijenga utaona hapa kuna shida. Nyumba yako wewe utaona nyumba hapa kuna shida, hapa sijaezeka vizuri. Utajua.
Kwa hiyo siwezi kwenda kuangalia kwenye nyumba ya mwenzangu, mbona jirani yangu naye shida kwake. Mimi siwezi kujua ya engineer.
Robo finali vipi tunatinga katika michuano hii?
Ya Simba? Hakuna, hatuendi popote. Hatuendi popote, hatuna timu ya kwenda popote.
Mbona kama mpinga Kristo?
Hakuna, mimi ni mwana Simba lakini hatuendi popote.
Ndo Chama sasa huyu anarudi sasa.
Sasa Chama akirudi afanyaje? Na tumeshaisha. Tuna tarehe 23 tunacheza Uarabuni. Tunarudi nao hapa. Kule tukawafunga, ndio tuwafunge hapa, tuna timu. Kwa timu gani kwanza ya kuweza kufunga hiyo? Alafu tufuze.
Chama wakija.
Soma mchezaji. Yaani kabisa umetuma kwa akili yako aleta kuleta soma. Soma mchezaji. Mtangazaji, soma mchezaji. Yaani unaenda kabisa kutafuta mchezaji.
Mbona umemsajili sasa?
Sasa sikupigwa hivyo sasa. Simba Yanga. Kwa nini wasio wanaenda kuzibomoa hata Al Ahly? Au wanaenda kaibomoa nani hii, Morocco nani?
Na hela hizo basi.
Si ndio hivyo sasa. Sasa wewe unaenda kuchukua mchezaji, unaenda kwenye timu ambazo za ajabu ajabu, mara timu ya Zambia sasa hivi tunasikia Simba inaenda kuchukua si Malawi. Sasa Malawi kuna ligi gani pale? Ligi ya Malawi kwanza haijulikani. Mnaambiwa anaenda kuchukua mchezaji. Aje wasaidie nini? Simba na Yanga sio za kuchukua mchezaji Malawi au mnaenda kupewa mchezaji South Africa wa mkopo Maema. Hivi kabisa una akili unaenda kuchukua mchezaji wa mkopo? Kwani tunaenda kuzibomoa zile timu kubwa na sisi tuwe na wachezaji kama wale professional?
Swali langu la mwisho, uliutazama jana mchezo wa Mali na Tunisia?
Hapana, sijautazama. Sijautazama kwa sababu Diarra simpendi.
Na swali langu lilikuwa linahusu Diarra.
Simpendi kabisa hata kidogo tu.
Diarra.
Simpendi kwa sababu si mwana Yanga, mimi simpendi. Na siwezi yani mechi tu anayo husiana tu na mchezaji wa Yanga mimi kwangu hapana.
Wewe kwako?
Hapana.
Msukumo na mambo wewe.
Mazuri sana.
Watakuita mchawi sasa.
Hapana, mimi sio mchawi.
Sababu vitu vizuri ni kama vyote unavipinga.
Rafiki yangu kizuri nimekiweka ndani. Kizuri kipo ndani.
Kwa Diarra hujasikia hata taarifa zake jana kule AFCON?
Sijasikia. Sasa niweze kusikia za nini? Hata nikisikia za nini sasa? Hata nikiingia mtandao tu nikiona Diarra natoa. Yaani nikiona tu mechi za nani za Yanga natoa, sitaki kufuatilia taarifa hizo mimi. Yaani nikifika kwenye mechi za wekundu natulia kwanza, na kwanza nilipoona Chama rafiki yangu nilikuwa nimelala nikainuka. Kweli kabisa nikainuka, nikampigia mtu mwamba anarudi. Akaniambiaje? Yaani mimi asije. Nilimkatia simu huyo mtu. Kwanza nilichukia. Nikamfuata kwake. Nikamfuata. Nikamuuliza ndugu yangu, na wasema ni kweli? Ni hivyo. Ameniuzi sana. Ila naomba arudi mwamba.
Hebu mkaribishe basi kwa Kisukuma Chama sasa kama atakusikia.
Chama. Tole gulomba. Uze Simba ushoge gete ku moyo kumo wizo beji yogitaga. He yulita kula wize wite. Kupyeshi gejo tumamaga. Wize witumame yene. Nali kulomba gete mwa Mwenyezi Mungu. Na masamfu kahuka zunye gete gaseke. Wize gete Simba izo kibashe. Na tebile Mungu akusaidia kukunana.
Unamaanisha nini?
Namwombea kwa Mwenyezi Mungu arudi Simba pale, aje akiwashe na mizimu yake ikubali kweli, aje pale aje akiwashe. Na najua Mwenyezi Mungu hata kama tusipofanya hapo, tusipochukua kombe mwaka huu, mwaka ujao tutachukua tukiwa na Chama.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.